Habari, kwa majina naitwa Dr. Rufina Pantaleo Kafipa, natokea kampuni ya Farmers Centre Limited, ni mtaalamu mbobezi wa afya za mifugo. Mimi leo hapa nataka nizungumzie umuhimu wa kutumia sumu za kuogeshea mifugo. Kwa wataalamu wenzangu tunaita acaricides. Kampuni ya Farmers Centre and Farmbase tunazo acaricides aina sita, sumu aina sita kwa ajili ya kuogeshea mifugo yetu. Kupe zimekuwa ni changamoto sana kwa wafugaji, hasa wafugaji wa ng'ombe, mbuzi, kondoo, mbwa, sometimes hata paka. Wadudu hao wamekuwa ni wasumbufu sana kwa mifugo yetu. Kwa nini nataka kuzungumzia hizi umuhimu wa sumu za kuogeshea? Ni muhimu sana kwa wafugaji wa ng'ombe, kwa wafugaji wa mbuzi, kwa wafugaji wa kondoo waweze kutumia hizi sumu, kwa sababu watakapoweza kutumia hizi sumu za kuogeshea, ngao kuu ya kujikinga au kudhibiti haya magonjwa yatokanayo na kupe kama ECF, mnyama anapata homa kali, anashindwa kula, anashindwa kutembea, kama heart rot, babesiosis. Magonjwa haya hakika yamekuwa ni hatari sana hasa kwa wafugaji wa ng'ombe. Pindi magonjwa haya yanapoingia katika mifugo yako, uzalishaji utapungua. Kama ni ng'ombe ulikuwa unamkamua, itabidi zoezi zima la kukamua lisimame. Kama ni ng'ombe ulikuwa unamwandaa kwa ajili ya kwenda kumuuza, ikusudi unafuga kibiashara, kwa sababu hakuna mfugaji yoyote anayefuga ikusudi apate hasara. Basi yule mnyama thamani yake itakuwa imeshuka, hutaweza tena kumuingiza sokoni. Itabidi kile kipindi utumie gharama tena za kuanza kumtibu, gharama za matibabu, uanze kutafuta mtaalamu. Sasa basi sisi kama Farmers Centre Company Limited and Farmbase tunazo sumu aina sita kwa ajili ya kuogeshea mifugo yetu. Tuna Tik-Tik ambao ni Amitraz 12.5%. Hii ni dawa masubuti kwa ajili ya kuogeshea mifugo yetu. Kwa hiyo basi kama unafuga ng'ombe, mbuzi, kondoo, karibu sana katika ofisi zetu uweze kujipatia sumu hizi. Vile vile tuna sumu aina nyingine pia inaitwa Paranex. Hii ni alpha cypermethrin. Hii inatumika kidogo sana, yani ni very economic. CC 1 kwa lita 2 za maji au CC 10 kwa lita 20 za maji. Ndugu wafugaji, mnapokuwa mkitumia sumu hii ni muhimu sana kuangalia uelekeo wa upepo. Mfano, upepo unaelekea mashariki, basi pulizia sumu hii katika mifugo yako ukielekea na wewe uelekeo huo wa mashariki. Ni vyema ukaanza kutumia sumu hii, kupulizia sumu hii kuanzia kwenye mkia kupanda juu. Uwe makini sana na mwelekeo wa upepo. Vile vile tuna sumu aina nyingine inaitwa Paratop. Jamani, hii Paratop ni sumu nzuri sana. Baada ya kuzitaja zote nikizimaliza hapa nitawaelezea maajabu ya Paratop. Hii na yenyewe ina viambata viwili vya sumu. Ina alpha cypermethrin and chlorpyrifos. Vile vile wafugaji tunapata tabu kuosha, hapana. Tunazo dawa za mafuta za kupaka. Tuna Drop On, hii ni Delta Methrin. Hii sumu ni nzuri sana hasa kwa kufukuza wadudu kama nzi, wale wadudu wasumbufu, hasa wakati wa kukamua. Inafaa sana kwa mifugo yetu na ni sumu nzuri sana. Vile vile tunayo Ecotix Pour On. Hapa tuna Drop On na hapa tuna Ecotix Pour On. Kwa hiyo ndugu wafugaji, sumu hizi zote zinapatikana katika kampuni zetu, mfike kujifunza namna gani ya kutumia. Lakini leo nataka nizungumze na wafugaji wa ng'ombe, mbuzi, kondoo. Wafugaji wengi wa ng'ombe, mbuzi na kondoo wamekuwa na tabia ya kutumia sumu moja aina moja kwa muda mrefu. Hii inakuwa inaleta tabu kidogo, especially kwa kupe. Kupe jamani, kuna kupe aina mbalimbali. Kuna kupe wenye maganda magumu na kupe wenye maganda laini. Sasa basi, hawa kupe wana vinasaba. Kama wana vinasaba, manake wana akili na wanahisi. Unapokuwa umetumia sumu ya aina moja kwa muda mrefu, madhara yake ile sumu inaenda kutengeneza usugu. Hata unapopuliza katika mifugo yako, wale kupe hawafi tena. Wakati mwingine mfugaji anakufuata ng'ombe, dokta, nimetumia Tik-Tik lakini still bado nikipuliza kwenye ng'ombe wangu kupe hawafi, naona wakitembea kabisa katika miili Ya mifugo zangu. Sasa unajua kwa sababu gani kitu hiyo hutokea? Kitu hiyo hutokea kwa sababu ile sumu inakuwa imeshatengeneza usugu, na wale kupe hawaogopi. Hata ukipuliza ile sumu inakuwa haina madhara tena kwa kuangamiza wale kupe. Nini unatakiwa kufanya? Unatakiwa ubadilishe hizi dawa au sumu za kuogeshea kila baada ya muda wa miezi 3. Kwa mfano, Januari ulinunua TikTik, umetumia TikTik, tumia kwa muda wa miezi 3. Miezi 3 ikimalizika, badilisha, nenda kwenye grupu lingine la sumu. Amia kwenye Paranex ambayo ni alpha cypermethrin. Tumia kwa miezi 3. Miezi 3 ikimalizika, badilisha ile sumu. Enda kwenye sumu nyingine. Sasa kwa nini nilisema nitazungumzia Paratop? Wafugaji wengi especially waliotumia Paranex kwa muda mrefu sana, imeleta usugu katika kupe. Changamoto hii ilivyotokea, sisi kama kampuni ya Farmers Centre and Farmbase tukaamua kukaa na kuangalia nini tufanye. Ndipo tukaamua sasa kuwaletea hii product ya Paratop. Jamani, hii Paratop ni sumu nzuri sana. Msiichukulie poa jamani. Kwanza imefanyiwa utafiti Sokoine University na maprofesa waliobobea katika masuala ya sumu za kuogeshea mifugo na imefanya vizuri sana. Vile vile kwa sisi ukanda wa Dar es Salaam, watu waliokuwa wanalalamika wana matatizo, wamepuliza Paranex sijui bado kupe wanasumbua, sijui kupe hawafi. Baada ya kuwaletea hii sumu imekuwa ni suluhisho zuri sana, inafanya vizuri sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika hii Paratop tumeongeza kiambata chengine ambacho ni chlorpyrifos. Sio tu Dar es Salaam, vile vile mimi natoka katika jamii ya wafugaji, ni mwenyeji wa Geita vijijini, wilaya ya Geita vijijini huko tarafa ya Bugando, kijiji cha Nzela. Hiyo tu haitoshi, vile vile natokea katika familia ya kifugaji. Tumekuwa ni watumiaji wazuri sana wa hizi sumu na zinafanya vizuri bila shida yoyote. Jamani, karibuni sana katika kampuni yetu ya Farmers Centre Limited and Farmbase muweze kujipatia bidhaa hizi. Karibuni sana, nawakaribisha, karibuni sana. Branchi zetu zote zinafanya kazi. Dar es Salaam kuko wazi, Dodoma pako wazi, Morogoro pako wazi, Mwanza pako wazi, Singida pako wazi, Arusha. Karibuni sana wadau wetu popote mlipo, karibuni sana.